Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Hapa tulipo ni katikati mwa jiji la Arusha, eneo maarufu kama msikiti wa Bondeni, ambapo kuna familia imekumbwa na sintofahamu baada ya nyumba ambayo waliachiwa ya urithi kukumbwa na taharuki ya kuuzwa pasina wao kujua, huku ikielezwa kwamba kuna baadhi ya ndugu ambao wamewazunguka wengine na kuiuza nyumba hiyo pasina kuwapa taarifa. Sasa kilichotokea kuanzia usiku wa jana, kulikuwa kuna wapangaji wameanza kutoa vitu vyao nje, lakini alfajiri ya leo kuna watu walipanda juu ya bati na kuanza kubomoa nyumba hiyo kabla ya mwenyekiti wa mtaa pamoja na mtendaji kuja kuzuia zoezi hilo. Tuko hapa na Shafii ambaye yeye ni msimamizi wa mirathi ya marehemu ambaye anatueleza kitu gani kimejiri hapa.
Mimi kwa jina naitwa Shafiki Ramadhani Mkindi, ndio msimamizi wa mirathi ya Bakari Mindia niliyeteuliwa na familia. Na kwa kuwa nilikuwa ni msimamizi wa mirathi hii ya Bakari Mindia, tulifanya kesi katika mahakama ya mwanzo Maromboso, tukawa tumeshindwa, tukaenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya Mheshimiwa Msofe akawa lile shauri akawa amesema kwamba kuna mirathi nyingine ambayo ilikuwa imetangazwaga, Fatuma alipewaga na mahakama lakini hajapewa na ukoo. Unaona, baada ya hapo tulikuwa tumeendesha kesi na kesi hiyo mpaka leo iko kwenye hatua ya rufaa na ni rufaa namba 22 ya 2023 iko kwa Mheshimiwa Gwayo. Sasa jana toka tumekuja tumekaa hapo polisi, tuliitwa na OCD, ndio OCD akasema nataka oda ya mahakama itekelezwe kwa haraka sana. Sasa nikamwambia mheshimiwa, oda ya mahakama haiwezi kutekelezwa kwa sababu hatuna oda ya hamna nani yote, court injunction wala nini wala oda ya mahakama imetoka. Maana ni hukumu tu. Nikashangaa wametoka pale asubuhi wamekuja wakaanza kuvunja, hakuna oda ya mahakama wala kitu chochote. Nimetoka sasa hivi kwa mahakama kuu. Nilipotoka mahakama kuu kwenda kumuona Jaji Gwayo imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu jaji alikuwa na nani. Nimezungumza na RCO. RCO akanambia kwa sababu kulikuwa hatujaweka injunction, lakini hata hivi bado tunabidi tuweke injunction. Nimezungumza na OCD. OCD anasema hilo swala aliko upande wa polisi, liko upande wa serikali ya mtaa. Sasa nikashangaa kama swala kama hili liko upande wa serikali ya mtaa, liko upande wa polisi. Hapo hapo wakatokea madalali na kuanza kuvunja. Mimi nilikuwa sipo, ndo nafika sasa hivi nakuta hali ilivyo. Ndio hayo tu.
Document unazo?
Document ninazo mpaka hati halali ya nyumba ninayo. Mpaka usimamizi
Ziko nazo
Ziko niliziweka mbali kidogo kwa sababu kwenye hii harassment ya kuvunja sikuweza kuwa na, lakini nina hati ya nyumba original na usimamizi wa mirathi original ambao nimeteuliwa na watoto wa marehemu wapatao 18 kwenye kikao cha ukoo.
Hao watoto wa marehemu wapo
Wote wapo
na
na mitasari yote ipo.
Anayedai nyumba ya kwake ni nani?
Hii nyumba Fatuma anasema nyumba ni ya kwake, lakini Fatuma ni mjukuu wa Bakari Mindia upande wa mtoto wa kike.
Fatuma ni nani? Ni ndugu yako? Yaani elezee Fatuma ni nani?
Fatuma ni mjomba wetu, mtoto wa dada. Mtoto wa dada.
Mtoto wa dada wa nani?
Mtoto wa dada Asha. Asha.
Yaani ana uhusiano gani na hii nyumba? Yaani Fatuma ana uhusiano gani na
Fatuma na hii nyumba, yeye Fatuma ni mjomba ana uhusiano na ni mjomba kwenye nyumba hii. Sio mtoto wa kuzaliwa kwenye nyumba hii. Ni mjomba.
Yaani marehemu aliwachiwa nyumba ni ndugu wa nani wa
Marehemu aliwachiwa nyumba. Yaani marehemu aliwachiwa nyumba, Fatuma ni mtoto wa dada yake. Maana nyumba ilikuwa kwenye miliki ya Hussein Bakari Mindia.
Hussein Bakari Mindia alipokufa akamwachia nani?
Hussein Bakari Mindia alipokufa tulikuwa bado hatujafanya transfer. Tulikuwa kwenye process ya kufanya transfer. Lakini Fatuma akaondoka akaenda kwa msajili akasema alipewa nani na alipewa na mahakama mwaka 1918 kwamba yeye ndio msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo akamdanganya msajili akatengeneza hati nyingine mpya. Ndio hii ambayo wanasema kwamba yeye ndio mmiliki. Ndio aka 18
98
Kwa Fatuma ana hati
2018.
ana hati na nyumba hii ina hati. Kwa hiyo nyumba hii ina hati mbili na ina wasimamizi wa mirathi wawili. Ina hati mbili na wasimamizi wa mirathi wawili. Msimamizi wa mirathi wa kwanza ni mimi Shafi Ramadhani, na hati original nayo ambayo ni ya Bakari Mindia.
ambayo wewe msimamizi wa hati ya mirathi wa pili au ambao unasemekana wa kwanza au wa pili?
Wa pili.
Wewe wa kwanza au wa pili?
Mimi ni wa pili baada ya kakangu alikuwa Hussein Bakari Mindia amefariki.
Wa kwanza ni nani? Kati ya wewe na Fatuma mlikuwa wawili, si ndio?
Mimi na Fatuma, mimi nilikuwa peke yangu, Fatuma alifungua ya kwake.
Haya, Fatuma ya kwake ni ya lini na wewe ya kwako ni ya lini?
Mimi ya kwangu mirathi, mimi mirathi hii nimechukua 2022.
Ya Fatuma.
Fatuma amepewa 1918 anasema, wakati marehemu kaka huyo mjomba wake yuko hai. Kwa hiyo alirisi 2018. 2018. Sasa unapewa mirathi 2018 wakati marehemu nani mrisi yuko hai. Kuna mirathi gani unapewa wakati mrisi yuko hai?
Kwa Fatuma alikuwa na mirathi kabla hata marehemu hajafa.
Kabla mjomba wake hajafa.
Nani imetokea nini?
Kwa majina naitwa Ali Ismail Kaole, ni mwenyekiti wa mtaa Bondeni kata ya Kati. Jana tulipata mnamo tarehe 29 tulipata taarifa ya kwamba wakala wa kukusanya madeni kama mabroka wa mahakama walikuja na kuleta taarifa kwamba wanataka kuvunja hii nyumba, lakini taarifa hiyo ilikuwa haijakamilika na tukawapa mwongozo kwamba wakakamilishe taarifa na barua tuletee ili sisi tusimamie zoezi, kwa sababu sisi kama ofisi ya mwenyekiti wa mtaa na afisa mtendaji wapo kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama pamoja na kuhakikisha amani ipo ndani ya kata au mtaa. Lakini kwa sababu wao walienda kinyume na makubaliano yetu sisi, leo wamefanya hilo zoezi mapema, lakini tunashukuru Mungu, jeshi la polisi wameingilia kati na kulitekeleza hili swala na kumchukua yule broker ambaye alikuwa anawasimamia hao vijana kwa ajili ya kuvunja.
Wamefanya kwa muda gani?
Wamefanya hili zoezi kwa muda wa saa.
Yaani wameingia saa ngapi?
Wameingia, nilipigiwa simu saa 1 kama na robo hivi.
Sheria inasema kwamba kabla hawajaingia wanatakiwa wapite kwenye ofisi yako. Je, walipita kwenye ofisi yako?
Sheria inataka kwamba wapeleke taarifa ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, wapeleke taarifa ofisi ya afisa mtendaji, wapeleke taarifa kwa OCD, wapeleke taarifa kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya pale wataandikiwa barua ya kutoka kwa katibu tawala ama ofisi ya kutoka kwa katibu tawala ambaye ni chini ya mkuu wa wilaya. Barua ile sasa sisi ndo tutaisimamia katika utekelezaji, lakini wao hawakufanya hivyo.
Kwa hiyo wameingia bila kupata kibali chako.
Walitoa taarifa. Sisi hatutoe vibali kwa nyumba kuvunjwa ama nini, sisi tunasimamia hukumu ya mahakama kwa mtu aina yoyote yule. Lakini kwa sababu taratibu zao zilikuwa hazijakamilika, wanasema kwamba wana hukumu. Nikawaambia kama mlipeleka barua kwa mkuu wa wilaya, kwa nini sasa mkuu wa wilaya kupitia ofisi yake asiwape barua kwa ajili ya utekelezaji wa hili swala ili awape na ulinzi, kwa sababu mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Kwa sababu zoezi hili wamelifanya bila kuwa na kiongozi wa aina yoyote
Wa serikali yako.
wa serikali ya mtaa, yani nikimaanisha kwamba mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji na kupitia vyombo vya ulinzi na usalama hawakuwepo kabisa hapa. Sisi ndo tumewaita na wametusaidia.
Huyo goti broker anaitwa nani?
Anaitwa kampuni inaitwa Tamtro kama sikosei. Tamtro.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.